الحمد لله وكفاني عزا بأن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وقيها وكدت بأخمصي أطع ثريا. دخولي تحت قولك يا عبادي وإن سيرت أحمد لي نبيا. الشمس والقمر من أنواع حكمته، البر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والحوت ناداه والنمل تحت صخور سم قدسه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم والناس ينسى والرب ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واجتنبوا قول الزور. الآية. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, nachukua fursa hii adhim kuihusia nafsi yangu awalan na vile vile kuwahusia nyinyi wapenzi wasikilizaji swala zima la kumcha Allah tabarak wa taala, kwa sababu mwanadamu ili afanikiwe katika haya maisha ya ulimwengu na mbele atakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sharti awe amekuwa mcha Mungu. Kabla sijaongea katika madkhali ya maudhui yangu ya leo, ningependa nilikumbushe hili, na mara nyingi huwa napenda nilikumbushe kwa sababu ni kazi yetu sisi kama madai kukumbushana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya swafu, swafu bora kwa wanaume ni zile swafu za mwanzo. Na kuna fadhila nyingi ambazo kwamba zapatikaniwa katika swafu hizi za mwanzo, lakini kwa sababu ya kughafilika ama labda kwa kutojua, ndio maana tukiingia msikitini tukimbilia ukutani kwenda kuegemea, lakini tukakosa fadhila nyingi ambazo kwamba zapatikaniwa katika hii swafu ya kwanza. Akawa mtu atachelewa kuja msikitini, lakini yeye akija yukuta mbele kuna nafasi, aje akati aketi yozipata yeye fadhila, lakini wewe uliyekuja tangia saa 6 umeketi kule nyuma na hakuna fadhila zozote. Na hili kila tukilikumbusha hatuchoki kulikumbusha. Angalia katika miaka ya nyuma iliyopita, mmoja katika misikiti yetu hapa hapa Mombasa, ilikuwa ni wakati wa Ramadhani, alikuja msikitini baada salati aljumaa, akaanza kuganiza pesa kuanzia swafu ya upande wa kulia kule mpaka upande wa kushoto. Ilikuwa hakuna watu wengi, akaganiza pesa mpaka akamaliza mpaka afika mwisho kule. Wakatarajia kuwa ataanza ya pili aendelee, lakini hakuendelea. Basi aminini msiamini, salati la asri watu walipigania safu ya kwanza. Yani watu wanakimbilia kile kichache kinachotoka kwa mwanadamu, lakini zile fadhila nyingi ambazo kwamba ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala watu hawazioni maana. Lakini hatutochoka Kukumbushana kwa sababu ni kazi yetu. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mada yetu ya leo ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abu Daud kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, al-la'anuna la yakunu shuhadaa wala shufa'aa yawm al-qiyama. Rawahu Muslimun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia kuwa wale wenye kupenda kulaani laani watu, la yakunu shuhadaa, siku ya kiyama hawatakuwa mashahidi, wala shufaa, wala hawatakuwa ni wenye shufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea tena kusema kwa hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abi Darda, asema innal abda, hakika ya mwanadamu, idha la'ana shay'an, pindi anapolaani kitu, sa'idatil la'natu ila samai, laana ile inapanda mpaka kwenye mbingu, fataghliqu abwabu samai dunaha, lakini laana ile haipiti direct, inakwenda kugonga mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana hakuna mlango ambao kwamba utafunguliwa ili laana ile ipite. Thumma tahbitu ila al-ard, inapokwenda kugonga laana ile mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma tahbitu ila al-ard, laana ile inashuka mpaka kwenye ardhi. Fataghliqu al-ardu abwabuha dunaha, na ardhi nayo kwa uzito wa kilima hichi kitaifunga milango yake. Laana kama ile haiwezi kutimbua ardhi na kuingia chini ya ardhi. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, walakin kilima kile cha laana kilichotoka kwa mtu yoyote yule atakayekuwa, imma ni mama, imma ni baba, imma ni mwalimu, imma ni mtu yoyote yule atakayekuwa, thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, laana ile inakwenda upande wa kulia, ikiona hakuna mlango wa kuingia upande wa kulia inakwenda mpaka katika upande wa kushoto, na ikiona laana ile haiwezi kuingia kwa upande wa kushoto, fa idha lam tajid masaghan raja'at ila alladhi lu'in, ikiwa kilima kile cha laana hakikuweza kuingia katika mbingu, kiliposhuka chini ya ardhi hakikuweza kuingia chini ya ardhi, kilipokwenda upande wa kulia hakikuweza kuingia upande wa kulia, kilipokwenda upande wa kushoto hakikuweza kuingia upande wa kushoto, kilima kile kinamwendea yule ambaye kwamba ametupiwa laana ile. Fa in kana ahlan lidhalika, lakini ikiwa ni kweli na kuna sababu ili impate laana hiyo ya yule mtu aliyolaaniwa, wa illa, na ikiwa si hivyo, hakuna sababu za kimsingi mpaka laana ile imfikie yule aliyelaaniwa, rajaat ila qailiha, laana ile inarudi kwa yule aliyeitoa laana ile. Rawahu Abu Daud, mpokezi wa hadithi hii ni Abu Daud. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuonesha uzito wa kilma cha laana, kilma ambacho kwamba kwetu sisi imekuwa ni kama kusema assalamu alaikum, imekuwa ni rahisi, wala hatujali wala hatuzingatii kilma cha laana ambacho kwamba twakitoa kuwatolea wale ambao kwamba twadai kuwa labda wastahiki au wanapasa sisi kuwapatia laana zile. Laana ni kitu kizito sana. Laana ni nini?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia al-la'natu hiya matrudun min Allah. Ukimpatia mtu neno la laana au kumwapiza kwa lugha ya Kiswahili, ni kuwa wataka kumtoa yule atoke katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma ambazo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wasi'at kulla shay'in, rehma ambazo kwamba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimeenea kwa kila kitu. Sasa sisi hatufikirii tunapotoa kilima hichi. Ni kweli huyu ninayemwambia maneno haya ilikuwa yastahiki mimi nimwambie? Kwa sababu mwisho ikiwa hustahiki, kilima kile cha laana kinakurudia wewe. Na ndiyo maana unakuta watu wanapata taabu, watu wanapata shida, watu yanawaregea yale ambao kwamba wanawawapiza watoto wao kuwaregea wao, kwa sababu pengine labda ile laana aliyoitoa haikustahiki kutolewa, hakufaa kumpa kijana yule ile laana. Ndiyo maana leo laana zinaturudia sisi wenyewe. Unamsikia mzazi, unamsikia baba, unamsikia mlezi anamwapiza mwanaye asiongekewe katika maisha, na katika maisha haya asiishi na furaha. Ikiwa ni kweli na ikiwa ni sawa, laana zile zitampata. Je, ikiwa si sawa, atakayeishi na dhiki na balaa na mitihani mikubwa mikubwa katika ulimwengu nani? Ni wewe mzazi. Kwa hiyo kabla hatujasema, ilikuwa tutakaniwa mwanzo tufikirie kile tunachotaka kukisema. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa sifa za mu'min, mu'min hatakaniwi awe na sifa ya kupenda kulaani laani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na al-Imamu Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, laysa al-mu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi wala al-badhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, laysa al-mu'minu bit-ta'ani, mu'min hatakanii kuwa ni awe ni mtu mwenye kutia watu aibu. Bimaana kabla hujafikiria kumtolea Muislamu mwenzako aibu, jifikirie wewe aibu zako. Na tutakapokuwa tuishi hivi, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatustiri sisi na wale tuwapendao katika maisha yetu. Lakini sisi hatufikirii, tunakuwa tayari kuwaanika watu, tunakuwa tayari kuwasema watu kwa mambo ambayo kwamba hayafai katika jamii. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, laysa almu'minu bit-ta'ani, mu'min hafai kuwa mtu wa kutia watu aibu. Iwe kila siku unazungumza mapungufu ya fulani, aibu za mtu fulani, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akatuambia, yule ambaye kwamba atastiri aibu ya ndugu yake Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataistiri aibu yake yaumul qiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aendelea asema, wala laani, wala mu'min hafai kuwa mtu wa kupenda kulaani watu, wala alfahishi, wala mu'min hafai kuwa mtu wa kuzungumza maneno machafu machafu, wala albadhi, wala mu'min hafai kuyanena, kumnenea mtu au kumzungumzia mtu maneno ambayo kwamba mtu yule atamtia aibu na yatamfanya heshima yake kwa jamii ishuke. Haya ndiyo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo midomo yetu haijasalimika kwa kuyazungumza machafu. Leo midomo yetu haijasalimika kwa kuwazushia watu urongo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wakati alipozungumza akawaambia masahaba zake hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abi Bakrata, alhadithu fi sahihaini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba, ala unabbiukum biakbaril kabairi, je, siwapatie habari miongoni mwa madhambi makubwa makubwa? Qalu bala ya qulna bala ya Rasulullah, kwa nini tupatie habari hizo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia mambo manne.
La kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia al-ishraku billah. Kama kuna dhambi kubwa ambalo kwamba latisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumshirikisha Allah tabarak wa Ta'ala. Wa uququl walidaini, na kuwadharau wazazi wawili. Wa kana muttakia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza haya mambo mawili, kana muttakian, alikuwa ametegemea. Fajalasa, akaketi vizuri, akaacha kutegemea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akalisema la tatu, akasema ala wa qawlu zur, jueni na mutanabahi kula yamini la urongo. Kula yamini la urongo ni miongoni mwa madhambi makubwa sana, lakini kwetu sisi imekuwa ni biashara, imekuwa ni kazi. Watu leo wanakuwa wanapata mshahara kwa sababu ya kuutumia urongo. Watu leo wanakuwa wanamiliki ofisi kubwa kubwa kwa sababu ya kuutumia urongo. Urongo ambao kwamba ni dhambi lenye kutisha na dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo limekuwa kwetu sisi amrun hayyinan, ni jambo jepesi, ni jambo la sahali, ni jambo la kawaida watu kulizungumza. Bali ukionekana kuwa mkweli utaonekana kuwa wewe ni muoga, hufai katika jamii, hufai kuketi na sisi, wewe wafaa uende ukaishi na ulimwengu mwingine, hufai kuishi katika ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mkweli, wewe hauko tayari kuuzungumza urongo. Hata hizo siasa ambazo kwamba siasa zilianza wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao kwamba siasa ni haki, lakini haki ya kuutangaza Uislamu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa akipiga siasa, Mtume alikuwa akiwatoa watu katika dhulumat akiwaleta katika nur. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa watu katika upotevu akiwaleta katika njia iliyonyooka. Hii ilikuwa ni siasa, lakini siasa ya leo ni siasa ya kumdanganya maskini, ya kumdanganya mtu wa chini ili akupatie kura, lakini ukishaingia katika kile kiti ambacho kama ulikuwa ukipigania, ule utekelezaji wako wa ahadi zako kwa wale wananchi unakuwa wapi kama si urongo? Huonekani mpaka baada pengine miaka mitano mingine. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonesha wa qaulu zur, hata urongo ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitaki, na mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ni dhambi kubwa, tofauti na vile tunavyofikiria sisi kuwa ni dhambi dogo. Fama zala yukarriruha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kulikariri hili neno hatta qulna laitahu sakata, mpaka maswahaba sasa ikawa katika nafsi zao wanasema si afadhali mtume naye anyamaze. Yani kuonesha ukubwa wa hili dhambi, kuonesha uzito wa hili dhambi, kuonesha ukubwa wa hili kosa la watu kupenda kusema urongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutaka Waislamu wawe warongo. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati alipoulizwa na maswahaba zake, qad yazni almu'min, je, mu'min huenda akazini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema na'am, qad yazni almu'min, mu'min hupitikiwa kazini. Hal yasriqi almu'min, je, mu'min huenda akapitikiwa akaiba? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anambia na'am, qad yasriqi almu'min, mu'min huweza akashawishika akaiba. Alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal yakdhibu almu'min, je, mu'min yasema urongo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyenuka kwa ukali na uso wake ukabadilika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, la yakdhibu almu'min, mu'min hasemi urongo. Mu'min hasemi urongo, lakini sisi urongo sifa yetu. Urongo imekuwa ndio pambo letu. Ukiwa wewe hutakuwa mrongo hufai katika jamii. Ikiwa wewe hutakuwa mrongo katika maskani yetu usije. Ikiwa wewe hutakuwa mrongo, wewe tafuta mahali uende ukaishi. Hatukutambui sisi. Yuko mwanasiasa mmoja miaka 4 ya nyuma iliyopita, kuna wadhifa fulani alitaka katika hii kaunti ya Mombasa, lakini mashallah alikuwa huyu hajui kusema urongo. Basi wanasiasa wenzake akamwambia, ikiwa hujui kusema urongo basi hupiti ndugu yangu, hufaulu katika siasa. Angalia, yani ili mtu afaulu ni sharti awe mrongo. Tuko mbali Na mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaka watu wawe warongo, alitaka watu wawe wa kweli. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuudhibiti ulimi wake, hata anapokosewa harudishi kosa ama hamwapizi mtu au hamtukani mtu. Walikuwa Mayahudi wakimuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanamwamkua kwa kejeli na maapizo, wakimwambia assalamu alaikum, yani maangamivu na maafa na mauti yawe juu yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atukanwa, aapizwa. Tuangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajibu lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia wa alaikum, ikiwa umeniombea hayo uliyoyasema wewe, wa alaikum, na nyinyi hivyo hivyo. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia hadhihirishi lile tusi ambalo kwamba amekosewa, lile tusi ambalo kwamba ametukana nalo. Je, mimi na wewe leo tukitukanwa, ulimi wetu ama mdomo wetu watapika yepi? Wallahi kuna watu wajisifu na wanaona ni ufahari mtu akwambia mimi ukinianza moja tu na kutukana kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 7 kamili. Aona sifa, aona ndo kuendelea, aona ndo kupata jina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asalimiwa na Mayahudi, aambiwa assalamu alaikum, maangamivu na maafa yawe juu yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa akiwajibu wa alaikum, na juu yenu. Aisha ummul mu'minina, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia kwa nini usiwajibu wa alaikumus samu wa la'natullahi wa ghadabihi? Kwa nini usiwajibu hivyo? Wao wankutukana moja, watukane 11. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia mu'min hafai kuwa kama hivi. Na hii yatuonesha kuwa mume ana nafasi kubwa ya kumwelekeza mke wake. Mume ana nafasi kubwa ya kumwelimisha mke wake. Mume ana nafasi kubwa ya kumweka sawa na kumwelekeza katika barabara ya sawa na ya haki mke wake. Leo sisi wake zetu ambao kwamba hawana subra, maana wao wakidaro tu watakaomalize, yakitokea kama haya utamwambia nini mke wako eh? Bali sisi ndo tuwa wa kwanza kuwashajiisha na kuonesha kuwa hichi mtakachokifanya mimi niko pamoja na wewe. Yani uko tayari mke wako amkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ende kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe uko pale kwa ajili ya kumsapoti kwa kuyafanya yale machafu. Muislamu au mu'min hatakani kuwa namna hiyo. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, faman i'tada alaykum fa'tadu bimithli ma i'tada alaykum wa in ta'fu fahuwa khairun lakum, atakaye kufanyia uadui. Hii ni aya. Faman i'tada alaykum, yule ambao kwamba atakayewafanyia uadui, fa'tadu bimithli ma i'tada alaykum, mfanyieni uadui kama vile vile alivyowafanyia nyinyi uadui. Mungu hakutaka muongezee. Wa in ta'fu, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'fu, ikiwa mutasamehe, fahuwa khairun lakum, hilo ni khairi kwa nyinyi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wengine alikuwa akiwasamehe, kuonesha kuwa Uislamu ni watu wa kusameheana. Muislamu hamlipizi Muislamu mwenzake kwa kumtukana au kumchafulia heshima kama jinsi yeye alivyomchafulia heshima na kumkosea katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundisha haya akitutaka tuwe Waislamu wazuri ili watu wasalimike na sisi kutokana na mabaya ambayo kwamba ni chanzo yanasababishwa na ndimi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, hakuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikariri neno hilo, kuweni mbali na kupenda kula yamini za kirongo, laitahu sakata, mpaka maswahaba wasema twatamani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anyamaze. Alhadithu muttafaqun alayhi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ardah asema sibabul muslim fusuqun, Muislamu kumkosea au kumtukana Muislamu mwenzake ni ufasiki, ni uharibifu. Wa qitaluhu kufrun, na Muislamu kumpiga na kumjeruhi Muislamu mwenzake ni ukafiri. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhusia tusipende Hata kuwadhania watu mabaya, alqadh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameituhusia hata watu tusiweze kuwadhania mabaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yake ndefu ambayo kwamba imesimulia mambo takriban matano, ambayo kwamba pia ni miongoni mwa yale madhambi makubwa makubwa, na miongoni mwa hayo matano mengine ambayo kwamba alikuwa shatangulia kutaja kama ashirku wa qatlu nafsi allati harama Allahu illa bilhaqi wa aklu riba wa aklu mala alyatimi wa tawalla yawm zahfi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akalisema la mwisho ni mtu kumdhania vibaya na kumtuhumu vibaya mwanamke wa Kiislamu kuwa yeye ni mzinifu. Leo hili limekuwa ni jambo rahisi sana. Unamuita mzinifu huyu ukitaka, unamuita mzinifu yule ukitaka, yani wewe ndio mwenye kuwajua. Na hata kama kweli ana sifa ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupa kibali hicho. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walivyosema katika Al-Qur'anul Karim, unapomdhania mtu kuwa amezini na pengine ukashuhudilia kitendo kile cha zina chaendelea, watakaniwa wewe usitoke kwenda kutangaza kuwa fulani ni mzinifu, fulani amezini na fulani. Watakaniwa utafute watu watatu baada ya wewe, mwe wangapi? Wanne, washuhudilie kitendo kile cha zinaa kikiendelea, alafu baada hapo ndo mutoke mutangaze museme kuwa fulani amezini. Sasa wewe ushafanya hayo mpaka wamtuhumu mwenzako kuwa ni mzinifu ama wamsambazia kuwa ni mzinifu. Leo mitandao hii ya kijamii tulitakaniwa tuitumie vizuri, kwa sababu ndiyo platform Uislamu uzidi kusonga mbele. Lakini leo tutautumia vipi? Kwa kueneza uchafu. Unamuona mtu yuko na mwanamke, hujui ni dadake, hujui ni jirani yake, hujui walisoma pamoja, wamekutana ghafla, wazungumza, ushaanza kusema fulani apishi, fulani hatari, fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani amezidi. Muulize. Na wingi miongoni mwetu tuwadhania watu vibaya, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hili amelikataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale ambao kwamba yakhtaruna dhuhura alkalami anhum bilqabihi, wanayachagua maneno machafu na mabaya kwa kuwalimbikizia Waislamu wazuri waliosalimika. Lahum adhabun alimun, watu hawa wana adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yenye kutia uchungu fi dunia, katika hii dunia, bilhaddi, wana haddi hawa. Ikiwa utamzushia mtu urongo ama utamtuhumu mtu kuwa amezini na usiwe na ushahidi, Uislamu wa kutaka wewe upigwe haddi, upigwe mboko, upigwe bakora 80. Angalia adhabu iliyowekwa kwa mtu mwenye kutumia ulimi wake kumzungumzia mtu machafu na kumtuhumu kwa machafu. Leo sisi imekuwa ukitaka kuwa famous wewe na ukitaka kujulikaniwa katika ulimwengu ni sharti umtuhumu fulani kuwa ni mchafu ndio wewe upate jina na upate kuonekaniwa katika vyombo vya habari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameweka adhabu kali hapa hapa duniani, ule mboko ngapi? 80. Wal akhir wa fil akhirati bil adhab, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu nyingine ya kungoja. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuajua, lakini nyinyi hamujui. Kwa hiyo nasaha yetu ya leo, twahimizana tuzitumieni ndimi zetu, hususan tuwaelekeze wake zetu katika swala zima la kutumia vizuri ndimi zao, ili asiwe mwepesi wa kumpatia laana yoyote yule ambaye kwamba atamuona mbele yake. Jamani, kuna watu wanapatia laana mpaka kuku. Ameudhiwa na fulani, amekasirishwa na fulani, laana zake anampelekea hayawani ambao kwamba hana makosa. Laana zake anampatia kuku, anampatia paka, anampatia kiumbe mwingine ambao kwamba hastahiki laana kama ile. Na laana kama ile ikiwa haitomwendea yule, ndugu yangu Muislamu, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia raja'atil kalimatu ila qailiha, kile kilma cha laana charudi kwa yule ambao kwamba amekitamka ama amekisema ama ameitoa laana ile. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu inna.